Tumesoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Lakini naomba niwahamishe kidogo, niwapeleke kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 28 na kuendelea. Katika Injili hiyo tunasimuliwa juu ya wito wa Maria. Naambiwa mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu. Na alipofika nyumbani kwake akamsalimu kwa maneno yafuatayo: salamu uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu uliyejaa neema. Huyu anaitwa salamu uliyejaa neema ni Eva mpya. Na mkumbuke tukisema Eva mpya, tutambue kumesha kuwa na Eva mwingine, Eva wa zamani, Eva wa kale, ambaye alijiruhusu kudanganywa akaangusha wanadamu katika dhambi, akasaliti. Na kwa dhambi ya Eva wa kale wanadamu tukalaaniwa, tukapatilizwa. Sasa Maria ni Eva mpya ambaye anaanza zama mpya. Huyu Eva mpya hakujivumbua mwenyewe, hakujiita mwenyewe, ameteuliwa na Mungu kwa msingi wa huruma na upendo wa Mungu. Ameteuliwa awe chombo cha wokovu, awe chombo cha wokovu. Nawe Sister Glory unaitwa uwe chombo cha wokovu. Maria aliyeitwa awe chombo cha wokovu ameandaliwa na Mungu kwa namna ya pekee, na ndio maana anabainishwa kama aliyejaa neema, asiye na dhambi, asiye na waa lolote. Ni chombo kiteule cha Mungu, ni mama wa Mwokozi. Na Mungu amemteua Maria kwa kuwa anatupenda, kwa kuwa anatuhurumia, kusudi kupitia kwake atuzawadie Mwokozi, kupitia kwake atujalie kuanza tena upya. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha sherehe ya Bikira Maria mpalizi wa mbinguni, tumtukuze Mungu anayetenda makuu. Mungu amemtendea Maria mambo makuu, akakubali kumweka awe mama wa Mungu, mama wa mkombozi. Basi tuombe na sisi katika udogo wetu, kila mmoja atambulike kama chombo cha Mungu. Naye Maria aliyeteuliwa kuwa mama wa Mwokozi na chombo cha wokovu, amejaliwa kuwa pia mtu wa kwanza kuonja matunda ya wokovu. Amejaliwa kuonja wa kwanza matunda ya mateso, kifo na ufufuko wake Kristo. Nasi tunatumaini kujaliwa kuonja matunda ya ufufuko wa Kristo kwa kufikishwa kwenye utukufu wa mbinguni pamoja naye.